Unakumbuka nilikwambia nini kuhusu hii nyumba? Nilikwambia tusiweke tiles. Unaona nataka kuanguka kwa sababu yako. Unaona? Shika begi lako.
Lakini wewe unapita vidogo vidogo. Sasa mimi begi la nini?
Ah, mimi sikutaki.
Sasa unitaki mimi nimekufanya nini?
Sikutaki, sitaki mke. Yaani nikisema sitaki mke namaanisha I don't need anybody from my life because I don't need it. You feel me? You feeling me?
Unaona mambo ya ajabu bwana. Sasa kwani nimekufanya nini?
Mimi sina mambo ya ajabu.
Nimekufanya nini mimi?
Mimi sikutaki tu. Kwa nini mtu kama akiwa kutaki sikutaki tu?
Sasa mimi nakutaka, mimi sijakuchoka bado.
Ni mimi nimekuchoka sasa.
Ndio mambo.
Nimekuchoka, shika begi lako.
Mimi siendi, sitaki.
He? Wewe kunipa idea ya kuweka tiles hapa haimaanishi unipande kichwani. Umenielewa? Nimekwambia toka kwenye nyumba yangu. Nataka kuishi peke yangu. Yaani ikiwezekana hata niishi tu na majini na viumbe vingine tofauti tofauti, lakini sio wewe. Yaani wewe na jini bora jini.
Sawa, kwa mimi niondoke.
Ondoka, shika begi lako.
Nipe begi langu.
Ondoka kabisa.
Ndio.
Sitaki kukuona.
Na utalikumbuka.
Nikukumbuke. Nikukumbuke kwa lipi?
Ndio utaona.
Ila kama nitakukumbuka. Ila mimi siwezi kukukumbuka wewe. Nikukumbuka kwa kitu gani? Toka, toka, funga mlango hapo. Uko ondoka kweli au? Kaondoka bwana. Kaondoka bwana. Hey, haya ndo mambo yanatakiwa. Mimi ndo mjanja bwana. Huyu mwanamke nimeishi naye miaka karibia 4 5. Tumejenga wote hii nyumba mpaka imekuwa hivi. Eti kwenye kuuza ni gani nayo? Ni mjinga au vipi? Hii nikiuza na kula hela mwenyewe. Na ndo sababu ya kukufukuza. Ujielewi wewe mwanamke. Hey. Bwana vipi?
Nakwaje?
Mshamuaje bro?
Wazima ndugu zangu?
Shughuli.
Niambie.
Vipi bro?
Fresh kabisa.
Najua ushaanza stress tena.
Stress za nini?
Ah, wala. Washua mtaani kibao anajua, ajifanya kama anajua.
Kujifanya ajui.
Yaani mimi ngoja niwaambieni. Unajua mimi bwana watu masnitch au wanafiki huwa mimi nawamalizaga sehemu moja.
Mm. Eti.
Mimi mwanangu kitu ambacho nawazaga kwenye maisha yangu ni hera.
Mm.
Nikisema hera ni hera.
Mm.
Yaani mimi kitu ambacho nawaza kwenye maisha yangu ni hera.
Ni he.
Hera, yaani mimi hela. Ukiweka hela mbele mimi ndo naangalia. Haya mambo mengine si mwanamke si nini. Mimi najua lolote litakuwa mambo ya wanawake. Mimi mwanangu mimi sidili.
Mbona umekimbilia huko? Mbona umekimbilia huko?
Mimi sidili na wanawake.
Ashajua, ashajua.
Utakuwa ushajua.
Tayari ashajua.
Sema kadi nimesahau.
Kadi ya harusi au kadi nini?
Eh.
Au kadi ya mchango?
Kadi itakuwa nimesahau
Hajui.
Au kadi ya kliniki?
kadi.
Hauna habari.
Mimi bwana nimepewa kadi. Kuna mwaliko tu mzuri, watu wakale ubwabwa wa kutosha.
Kadi ya kliniki au kadi ya nini?
Kadi ndio.
Eh, sasa kliniki watu wanaalikwa.
Eti anajifanya ajui.
Yaani ina maana sasa hivi nyinyi wadogo zangu mmefikia tu sasa mnaenda kliniki au sio?
Sasa kliniki watu wanaalikwa. Hauna jito ufahamu.
Twalikwa bro.
Kwa mna kadi hizo. Unaoa ndugu yangu na rasta zako zo unaoa.
Hiyo kawaida bro.
Au rasta mwenzio.
Hiyo kawaida bro.
Huyu kaoa rasta mwenzake.
Subiri.
Acha kujitoa ufahamu wewe.
Subiri.
Kujitoa fahamu vipi sasa jamani?
Watu wanachukua mzima mzima.
Wewe uelewi?
Hebu pata picha, hebu pata picha. Kama alivyo kumwangalia juu mpaka chini. Alafu watu wanambeba. Unakuta watu wanampicha. Ah we. Mimi kwanza mimi sikubali.
Alafu sasa
Mimi sikubali. We.
unasikia mwanangu? Na ndo siku hizi unasikia? Na ndo siku hizi utakuta mtu fumba macho.
Maana unajua pozi nimeishiwa, ni unajua mwanzo nilikuwa nataka nikae hivi naonekana na six pack. Lakini nimejikuta nimekaa hivi.
Na hii itanywea hii.
Hiyo yani
Siku ikifika hii inanywea.
Hapo mambo yenu.
Sasa mimi nataka kujua yani kwamba yani ni nini yani hiyo kadi harusi, maana mnanichanganya ujue.
Mzuri anachukuliwa bwana.
Ukweli basi.
Mtoto gani sasa? Mtoto mzuri sawa, mtoto yupi?
Poa kwanza tukupange. Ukweli basi. Mkeo unamjua eh?
Ah, mke wangu namjua ndio.
Sio mkewe, mkewe vipi?
Unamjua eh? Haya poa.
Si ashamwacha?
Mke wako unamjua vizuri.
Namjua.
Wanaitaga mtalaka.
Unamjua.
Wewe naye ukawa kama mshamba.
Poa, sawa poa. Mtalaka wako unaujua vizuri. Si unaujua?
Sio unaujua mtalaka
Ndio.
Jinsi ulivyo vile na ile unaijua eh?
wake. Ulomwacha wanaita ex.
Ex wako Jumamosi
Jumamosi tunaenda kula mpunga bwana.
tushagalikwa tena.
Mke wangu mimi anaolewa.
Sio mkeo bwana, acha
Ndio.
Hata mimi sijamwacha.
kujipa.
Hujamwacha?
Mimi mke wangu nilimfukuza, umeshanielewa? Lakini sijamwacha, nilimfukuza tu.
Basi
Hata anaolewa na nani?
Oh, oya. Ngoja
sisi hatu
Ah, ngoja kwanza, anaolewa na nani?
tulia tulia.
Mimi nataka kujua tu anaolewa na nani.
Tulia, ngoja nikuelekeze, unaweza ukawa unamjua. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunaenda mpirani. Kuna mshikaji alipita na gari kali. Tukasema bwana ndo.
Yaani mshikaji ana gari.
Mimi nataka nikukumbushe.
Ah, mimi nataka nikumbuke ile gari kwanza, na gari huyo mshikaji yenyewe.
Ehe. Akashuka pale akawagea watu jezi.
Kwa mke wangu sasa hivi atakuwa anatembelea gari.
Sasa wewe unafikiri yule kama mtu kama yule atatembelea miguu mlu siku zote?
Ah,
Wewe unamfuja.
tunakutembelea miguu.
hiyo mimi siwezi kukubali, ngoja nichukue.
Sasa unaenda, ngoja, unaenda wapi?
Ah, nachukua viatu, subiri kwanza.
Unaenda bastola unachukua nini?
Viatu kumbe nimeviacha nje, haiwezekani.
Sasa unaenda kufanya nini?
Ah. Twende.
Wapi?
Twende kwa mke wangu.
Yaani mimi nikaonekana mimi mnafiki.
Twende kwa mke wangu, haiwezekani.
Na mimi sitaki kuonekana mnafiki.
Mimi twende kwa mke wangu kwa sababu haiwezekani. Yaani haiwezekani mimi hapa mimi mke wangu aolewe wakati mimi sijamwacha, mimi nilimfukuza lakini sikumwacha.
Ah, kashapata watu wenye hela kumhudumia, blaza alikuwa anamfuja.
Sasa bado sikia.
Mimi mwenyewe nasema gari ndo sina. Twende, twendeni. Ulikuwa unaenda?
Kwa nini? Wewe si umeshaniacha au?
Ah, kwa hiyo wewe ulikuwa unatoka sasa, ulikuwa unaenda kuona na huyo bwana wako, si ndio? Ulikuwa unaenda kuona na bwana wako.
Ndio. Wewe si umeniacha.
Wewe unataka kukoa hiyo si tarehe ngapi? Sasa hapa nasema vipi hapa haolewi mtu, hakuna cha kuolewa.
Wewe vipi? Wewe umenifukuza.
Nimekufukuza, nimekufukuza mimi nimekufukuza.
Wewe hujanifukuza eh?
Ah, sawa, nimekufukuza, nimekuacha. Nimekuacha. Una talaka, una talaka iko wapi?
Ndio. Ndio nipe talaka yangu. Kwa mwenzako mimi nataka kuolewa.
Ah. Yaani unaongea tu kirahisi rahisi. Babu wewe nimekutolea mahali. Baada ya kutolea mahali nikakuoa. Baada ya kuoa tumeishi kwenye nyumba za kupanga karibia 6 si 7 au 8. Mpaka tunaamua kujenga mjengo huu hapa. Lengo langu nataka wewe mke wangu uishi kwa raha na mustarehe. Eti ugomvi kidogo tu nimekufukuza eti umeachwa. Wewe umeona wapi kuacha unaachwa kwa kufukuzwa?
Wewe si umenifukuza.
Umeona wapi kuacha unaachwa kwa kufukuzwa?
Sasa wewe
Tena una bahati, mimi ningekuja hadi kwako ingekuwa balaa. Yaani bora ushukuru Mungu nimekukuta mtaani. Hayo ilikuwa balaa kwa sababu washikaji wamekuja hapa wanaanza kunicheka, wenyewe kunicheka mimi, watu wananicheka pale, mke wangu anaacha. Mimi sijapenda. Mimi sijakuacha, na nakwambia kabisa, na kama mambo ya kadi si nini, naombeni hizo kadi zichano zichomwe moto, mke wangu rudi ndani ya mjengo ule pale.
Kumbe unanipenda eh?
Nakupenda ndio.
Makubwa.
Sasa mnacheka nini? Nyinyi mnacheka nini sasa? Mnaona masiara au sio? Mnaona masiara mimi mke wangu kuolewa?
Hey.
Yaani unapotoa mishipa, kwamba unahitaji.
Ndio, huyu mimi mke wangu. Mwangalie mwenyewe, mwangalie. Mwangalie jamani, mke wangu jamani. Kweli? Kweli nimwache mke wangu mimi?
Sasa uliko nini ulimfukuza? Na hii baba.
Huo ni ugomvi tu mdogo mdogo tu.
Basi tumefanikiwa.
Mbona hiyo ni ugomvi hata kwenye kufanikiwa nini?
Tumefanikiwa, tugee hela yetu, tukafanye mambo yetu.
Mmefanikiwa nini? Mmefanikiwa nini? Mbona mimi sielewi?
Kumbe bado unanipenda eh?
Mimi ndio nakupenda.
Ah, tena kanifungulie mlango, nilikuwa siolewi wala nini. Nikwambie hivyo, tumekuchezea dili.
Ah, kumbe nyinyi tunaletea na utani au sio?
Hamna, sio sana.
Twende kanifungulie mlango au mimi
Ah, tunaletea na utani.
Ngoja kwanza,
niondoke.
Kumbe utani bado umo eh.
unampenda huyu umpendi?
Imo eh, kumbe imo eh.
Ngoja, huyu unampenda umpendi?
Ah, kumbe nampenda kisa, kwa nini mtanie? Kwa nini mnitanie?
Kama umpendi, tupe tondoko naye.
Kwa hiyo sasa siku hizi tunaletea na utani wa hivyo, au sio?
Watu gete.
Utani katika ukweli au sio?
Bwana we, ukileta mbwembwe hapo ataondoka.
Bwana, sikia kwambie.
Ah, so hivyo kwa sababu mimi nilipokuwa nimeplani mimi ni kwamba nimfukuze.
Bwana basi nyewe tuondokeni bwana.
Sawa? Ah, usiondoke, ngoja. Mimi lengo langu nilikuwa nataka nikufukuze.
Nikishakufukuza, sawa? Wewe urudi uni please please kidogo na mimi nijisikie raha. Umeona? Na ambapo tena unaolewa vipi sasa?
Sawa.
Unaolewa vipi?
Ningeolewa ndio.
Mwache mambo yenyewe, tokeni, toke, toke. Tokeni.
Tena leo hatuna maana.
Tokeni. Mimi toka, toka. Ningoja nikale mambo yangu mazuri.